Jioni ya leo ninyi ni wazima. Imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Kabla injili ya Kristo haijahubiriwa, ningependa tu tufungue kwa maombi. Nakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Wewe Mungu uliyeziumba mbingu hata nchi, ukamuumba mwanadamu Bwana na ukamwekea pumzi yako mtakatifu. Upewe sifa, uinuliwe kwa nafasi hii Bwana ambayo umetujalia Bwana. Tunazidi kunyenyekea Bwana mbele zako tukiomba tu rehema zako Mungu. Wacha ukaonekane mahali hapa Bwana, wacha ukaingie ndani ya mnenaji na ukanene sawasawa na mapenzi yako Mungu. Fungua nafsi ya mtu yeyote Bwana ambaye umekusudia mahali hapa, ili neno lako likapate kuingia ndani ya moyo wake Bwana. Upewe sifa Bwana, uinuliwe, maana wewe ni Mungu. Zaidi ya yote tusamehe mahali popote ambapo hatujaenda sawa na neno lako Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina. Basi kitabu ni Mathayo, Mathayo 6:19. Mathayo 6 mstari wake ni wa 19.
Mathayo 6 mstari wake ni wa 19. Msijiwekee hazina duniani,
Yesu anasema usijiwekee hazina, usijiwekee hazina duniani,
maana mahali ambapo nondo na kutu huharibu,
mahali ambapo nondo na kutu huharibu
na wezi huvunja na kuiba.
na wezi huvunja na kuiba. 19, Yesu anasema hivyo, usijiwekee hazina duniani, usijiwekee hazina duniani. Hazina yako iko wapi? Hazina yangu iko wapi? Yesu anakuambia kuna mahali unaweka hazina. Je, hazina yako inakaa mahali gani? Je, ni hapa duniani ni kuishi tu na kuamini baadaye maisha? Hazina yako itasoma nini? Hazina yangu itasoma nini? Yesu anakuambia kuna mahali unafaa hazina na si duniani. Hazina yako isiwe duniani. Ndiyo, fanya kazi, asiyefanya kazi asile, lakini hazina yako inasoma nini? Uhusiano wako na Mungu inasemaje? Wewe na Mungu ni vipi? Unaomba, unasoma neno, una mahali kwa kwenda kanisani kusikiza neno? Haya maisha yatapita, haya maisha yatapita. Mungu anasema kuna mahali unafaa uweke hazina. Hapa duniani kuna kutu, hapa duniani kuna nondo. Haya yote yatapita wakati wowote tu. Jioje ndani ya moyo wako, hazina yako iko wapi na hazina yako inasoma nini? Hili ni swala inafaa ujioji, kwa sababu wakati wote utakufa na nitakufa. Hazina yako inasoma nini mbele za Bwana? Usiku wa leo uondoke paa, hazina yako inasomaje? Ukiangalia kitabu cha Wagalatia, Wagalatia 6:7,
Wagalatia 6:7.
Wagalatia 6:7,
Msidanganyike,
Mungu anasema usidanganyike,
Mungu hazihakiwi,
usidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
kwa kuwa kile apandacho mtu
Kwa kuwa kile ambacho mwanadamu anapanda hapa duniani
atakachovuna.
utavuna. Mungu hadhihakiwi. Yesu akisema apandacho mtu amaanishi apanda mimea. Yesu anamaanisha kile ambacho unafanya hapa duniani ni aidha ukifanye kwa mwili ama ukifanye kwa roho, na chenye unafanya hapa ndio utalipwa huko. Hazina yako inasoma nini hapa? Hapo unapanda nini? Unalala na wanawake ambao hujaoana naye, haujaoana nao, uko kwa wizi, uko kwa mihadarati, uko kwa chuki, hasira, faraka, fitina. Maisha yako ni ya ufisadi. Maisha yako yanasoma nini hapa duniani? We ni mvutaji, we ni mlevi. Unafaa ujue kwamba hazina ambayo unajiwekea ni mbaya zaidi. Uanze kukiri mbele za Bwana uache, uanze kukiri mbele za Bwana na uache, usiendelee katika hali hiyo. Utakufa peke yako, utasimama mbele za Mungu peke yako, na sisi vile vile. So Yesu anasema anachopanda mwanadamu ndicho atakachokivuna. Kristo anasema kupitia Paulo, wapanda wapi wewe? Mimi napanda wapi? Mstari wa 8 tafadhali.
Apandaye kwa mwili
Anayepanda kwa mwili
Katika mwili wake atavuna uharibifu.
Mtu yote ambaye anaishi maisha machafu wapanda kwa mwili, na Mungu anasema ukipanda kwa mwili basi utavuna uharibifu. Wapanda wapi wewe? Mimi napanda wapi? Maisha yako yanasoma nini? Maisha yangu yanasoma nini? Ni mbegu gani napanda kila siku? Chochote unafanya kiovu ni mbegu unapanda na utakuja kuivuna. Hazina yako inasoma nini? Hazina yako inasoma nini? Hii inafaa ikutie hofu. Hii inafaa initie hofu. Tendo lolote unafanya ni mbegu mbaya, utavuna mbaya, uharibifu milele. Hivyo ndio Yesu anasema nane,
Apandaye kwa mwili, katika mwili wake atavuna uharibifu,
apandaye kwa mwili katika mwili atavuna uharibifu, lakini yeye apandaye katika Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
lakini yeye apandaye katika Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Hivyo ndo Mungu anasema, ni wapi unapanda? Kwa mwili, hazina yako inasoma mwili. Chochote ambacho unafanya kiovu mbele za Mungu, kando na amri za Mungu, Mungu anasema hicho ni kiovu, hicho ni kiovu. Usherati ni kupanda kwa mwili, chuki ni kupanda kwa mwili, ufisadi ni kupanda kwa mwili, sigara ni kuvuta kwa mwili, bangi ni kupanda kwa mwili, pombe ni kupanda kwa mwili, wanawake kulala nao au jawana nao ni kupanda kwa mwili, mipango ya kando ni kupanda kwa mwili. Wapanda wapi? Wapanda wapi? Kabla uondoke niondoke, ni wapi umekuwa ukipanda? Usifikiri neno alikuhusu, linakuhusu vizuri sana. Na mimi pia linanihusu, kwa sababu sote tumemwona udongo na siku moja tutakuwa marehemu. Tengeza njia yako sahihi, weka hazina huko huko mbinguni. Yesu anasema usiweke hazina duniani, weka hazina mbinguni. Yohana 3 mstari wa 16. Nitawekaje hazina mbinguni? Yohana 3 mstari wa 16. Yes.
Yohana 3 mstari wa 16.
Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi hii
Mungu anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Mungu aliupenda ulimwengu
Ni nani? Ulimwengu ni moyo wako, ulimwengu ni moyo wangu. Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
Mungu alikupenda akanipenda akamtoa mwanawe wa pekee. Mwanawe wa pekee ni Yesu Kristo. Hapa ndio kuna kuweka hazina mbinguni. Hapa ndio kuna hazina. Kwa Yesu Kristo ndio kuna hazina. Fanya kazi yako hapa duniani, lakini jua kama hazina yako haisomi Kristo mbinguni, jehanamu utaingia. Mungu anasema weka hazina yako mbinguni. Na ikaja hazina mbinguni kwa kupatiana maisha yako kwa Yesu Kristo. Mungu alimtoa Yesu Kristo. Yesu alitolewa. Next.
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ili kila mtu amwaminie Kristo asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu alimtoa Kristo, ugeuke kutoka kwa dhambi, usikiri mbele za Bwana, umwamini Yesu, uwe na uzima wa milele. Hazina yangu inasoma Yesu Kristo. Hazina yetu inasoma Yesu Kristo. Hazina yako inasoma nini? Wewe nani? Wewe. Hazina yako inasoma nini? Uko na uhakika kwamba ukiondoka leo maisha yako yako sawa na Yesu Kristo? Umemwamini Kristo, umempia Yesu Kristo maisha yako, umegeuka kutoka kwa uovu, umeacha kile kiovu, umeamini kazi ya Kristo Yesu. Mungu alitoa sadaka ambaye ni Yesu Kristo, sadaka ya dhambi alikutolea. Ukiri dhambi zako, achane nazo. Mungu anakuita. Hiyo ndio kazi Mungu amefanya. Kaa ujioji, kijana, kaa ujioji. Yesu ashatolewa, wangoja nini? Miaka 2025 aliyekuwa msalabani, damu ikamwagika kwa kichwa paka kwa miguu, misumari kwa mikono paka kwa miguu, kwa ajili yako. Na uishi maisha gani? Maisha gani unaishi? Yesu anakuambia weka hazina mbinguni, hakuna kutu, hakuna nondo ambayo atakula. Mpendwa, jiite mkutano ujioji. Kuna damu ilimwagika msalabani, wewe ulimwaga, mimi nilimwaga. Na kama hatutapatana na Mungu, hazina yetu isome Kristo mbinguni, jana mtaingie. Na si mapenzi ya Mungu. Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako. Asante kwa neno lako mahali hapa. Mungu amesikia sawa sawa na jinsi ilivyokupendeza. Jitukuze kwa neno hili Bwana. Mungu, waondolee amani, wasumbue Bwana kuhusiana na neno hili ambalo la hazina Bwana.
Ili mioyo yao isumbuliwe, wasiwe na hazina jehanamu, wasiwe na hazina katika ziwa la moto Bwana, kwa kuishi maisha maovu na machafu, lakini hazina yao Bwana iwe ndani ya Kristo Yesu. Mungu, najua alio wako, nenda ukafanye sawasawa na inavyokupendeza. Na kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini. Amina.
Amen.